9 mpaka wangapi, mwelekezi?
Umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 10.
Mpaka Oh, natoka mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko inasema hivi kwa wale tuliofika, Ayubu 23 mstari wake wa 9. Niliambiwa na mwalimu wangu nikaweze kurudia maandiko, maana yake kuna wengine bongolala kidogo.
Haleluya.
Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona, hujificha upande wa kuume, hata nisimuone. Verse 10. Lakini yeye aijuaye njia niendayo, akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu. Amen. Oh my God, naweza piga makofi hapo, mimi nakueleza.
Haleluya.
Amen.
Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Pokeeni salama hiyo neno la Bwana.
Uyu ni umukozi w'Imana Yobu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Yobu.
Yobu yanyuze mu bikomeye byinshi
Job alipitia mambo magumu sana,
kugeza ubwo buri muntu wese yamuvuyeho.
kufikia sehemu Kila mtu aliweza kumwondoka.
Kandi mbibutse yuko
Tena niwakumbushe kwamba
ibyo byose byamubayeho atari uko hari icyaha yakoze,
haya yote yaliyotendeka kwake si kwamba alikuwa ametenda dhambi,
ahubwo byamubayeho kubwo kwirinda,
bali alitendeka kwake kwa sababu alikuwa amelinda imani, Kwa sababu ya upendo na upenda Kristo.
kubw'urukundo akunda Imana. Haleluya.
Amina tena.
Uzi ko dukunda Imana tukageragezwa?
Unajua tunampenda Mungu mpaka tunajaribiwa.
Uzi ko ushaka Imana ukageragezwa?
Unajua unatafuta Mungu mpaka unajaribiwa.
Uzi ko uharanira gukiranuka ariko ukageragezwa?
Unajua unapigania kukuokoka lakini unapigwa.
N'abatubanjirije babinyuze.
Hata wale waliotangulia waliweza kupitia.
Niba hari ibyo urimo unyuramo, wikwibaza ko hari ishyano ryaguye,
Kama kuna yale unayoyapitia, usije ukajiuliza kwamba ni wewe pekee,
ahubwo uhagaze neza mu muhamagaro wawe.
Bali umesimama imara katika mwito wako.
Yobu arareba, aritegereza,
Job aliweza kutazama na kuangalia,
asanga hari Imana yaramwibagiwe.
Aliweza kuona ni kana kwamba Mungu amemsahau.
Niyo mpamvu yateruye aya magambo.
Ndio maana aliweza kuinua maneno haya Ya kwamba songa mbele.
Dore igira imbere. Haleluya.
Bwana sifiwe.
Igira imbere yishakisha,
Wewe songa mbele utafute.
Sinyibone, ariko sinyibone.
Ninasonga mbele nikitafuta, lakini simuoni.
Mu by'ukuri ntihari.
Ni kweli haonekani.
Ndayishakisha si ntihari.
Anatafuta Mungu amuone.
Ndimo ndasenga buri munsi ariko
Anaomba kila siku lakini hamuoni.
Yurira imisozi ariko sinyibone.
Anapanda milima lakini hamuoni.
Hari igihe bibaho ibyo bintu.
Kuna wakati nafanyikanga mambo kama hayo,
Ngo nasubira inyuma, by'ukuri nayiburiye imbere,
ndiposa kabla arudi nyuma, kwa sababu amemkosa mbele,
ariko niyo nsubiye inyuma nayo ntihari.
Lakini akitazama nyuma hayupo.
Ese ubwiriye bene data?
Je, hayuko wapi huyu Mungu?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbabwire aho iri.
Niwaambie yuko wapi?
Iri mu bumana bwawe.
Ako katika ufalme wake.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yitwa Imana no muri ibyo bigeragezo.
Katika hayo yote anaitwa Mungu hata katika kwenye majaribu yako, Yuko kwenye umungu wake.
Iri mu bumana bwayo. Kandi nkwibutse yuko buri wese uri aha ngaha ntabwo ari impanuka.
Tena nikukumbushe kwamba kila mtu ako hapa Si kwa ajali.
Waje kwiga kuri iyi si.
Ulikuja kusoma katika dunia hii, Ulikuja kusoma Mungu.
Waje kwiga Imana. Niyo mpamvu ibyo byose ugomba kubinyuramo.
Ndio maana hayo yote unastahili kuyapitia ise.
Turi kumwe bene data?
Tuko pamoja? Hebu nione wale watu tuko pamoja jamani, msituache hapa tukiwa hey.
Haleluya.
Amina tena.
Nimudafashwa njye na
Msipobarikiwa sisi tutabarikiwa Kabisa.
Turabarikiwa kabisa.
Umeshasema mhubiri wangu.
Haleluya.
Amina tena.
Haleluya.
Hey.
Ngo mu kuboko kw'ibumoso,
Katika mkono wako wa kushoto, Kwa ukweli hayupo.
mu by'ukuri naho ntihari. Haleluya. Mu kw'iburyo aho igira,
Kulia hayupo.
Aho najyaga nyiyumva,
Pahali nilikuwa najisikia yupo, pahali nilikuwa angalau namuona, Hata kule hayupo.
aho najyaga mva kuyibonera, naho ntihari. Haleluya.
Amina tena.
Ariko akomeza ibyiringiro.
Lakini aliendelea kushikilia imani, hata kama onekani,
Ati nubwo idahari, nayiburiye aho hose,
hata kama nimemkosa huko kote, Ah, hizi njia nitapitia, Hii ndio njia nitapitia.
izi nzira nyuramo. Haleluya. Bene data, Imana izi nzira urimo unyuramo.
Ndugu zangu, hizi njia mnapitia,
Nubwo urimo uyishaka ukayibura, izi nzira unyuramo.
Hata kama unatafuta na mkosa, hizi njia unapitia.
Haleluya.
Amen.
Nubwo ubona ibigeragezo byabaye byinshi, izi nzira unyuramo.
Hata kama unapitia mambo magumu, lakini nchi unapitia,
Nubwo waba wambaye ubusa, izi nzira unyuramo.
Hata kama unavaa uchi katika hizi njia unapitia,
Nubwo waba washonje, izi nzira unyuramo.
Hata kama unaweza pata njaa ukiwa katika hizi njia.
Haleluya.
Amina tena.
Usiogope.
Hadi amesema hiyo.
Humura.
Amina.
Haleluya.
Amina tena.
Izi nzira unyuramo.
Hizi njia unapitia,
Hari ibihe abantu bageramo,
kuna nyakati wanadamu wanafikia
ugasanga baryohewe no kuvuga Imana bari mu bihe byiza cyane.
na Unapata wanafurahia kumnena Mungu akiwa katika nyakati nzuri, yaani pesa lipo,
Amafaranga hari, barongoye, urugo rumeze neza, bakavuga Imana.
Wame wako na ndoa nzuri, wanaongea vizuri, wanaongea Mungu.
Haleluya.
Amina.
Babyeyi bakavuga Imana.
Wakiwa wamezaa wananena Mungu, Wanakuanga na kile cha kusema, Wakijenga manyumba wananena Mungu,
Baba bafite icyo bavuga. Bubatse amazu bakavuga Imana. Ariko ugasanga iyo bageze mu bihe bibi,
lakini unapata wakifika kwenye nyakati mbaya, Aise, wananyamaza ndi.
babura icyo bavuga. Ariko niba ugeze muri ibyo bihe bibi,
Lakini ukifika katika hizo sehemu mbaya
izi nzira nyuramo,
na useme hizi njia napitia,
nubwo ndi mu bihe bibi, izi nzira nyuramo, nubwo mbabaye, izi nzira nyuramo.
kama niko kwa njia mbaya, hata kama naumia katika hizi njia.
Haleluya.
Amina tena.
Imana izi nzira tunyuramo, bene data.
Hizi njia tunapitia wenzangu, Usiogope, Usihangaike.
Wigira ubwoba. Wihangayika. Izi nzira unyuramo, abatubanjirije bagiye bagira ibibazo byinshi cyane.
Hizi njia tunapitia, Waliotutangulia walipitia shida mingi sana.
Haleluya.
Amen.
Kandi abo batubanjirije nibyo byitegererezo byacu.
Tena waliotutangulia walifanyika mfano kwetu sisi.
Uyu Yobu, reka nkubwire, yageze mu bihe
Huyu Ayubu, wacha nikwambie, alifika nyakati
n'umugore w'ubwe
hata mke wake peke yake hey,
amubwira ati: "Ariko iyo Mana wayiretse ugapfa."
Huyo Mungu si umuasi, ujikane ufe.
Iyo Mana wizeye ikumazeho abagaragu,
Huyo Mungu ni mwamini, amekuondoa wachakazi, ameondoa mamali na ng'ombe na kadhalika,
inka n'amashyo, ikumazeho abana, Ubundi iyo Mana uracyayishakamo iki?
amekuondolea hata watoto. Sasa kweli huyo Mungu Unamtafuta nini kwake?
Ubundi wayiretse ugapfa.
Si umukane ukufe.
Uwo ninde ubivuga?
Nani anaongea?
Ni Sweetheart.
Hey, amesema.
Haleluya.
Amina.
Uwo ni uri mu bivuga.
Huyu ndiye anaongea.
Haleluya.
Amen.
Reka mbabwire, bene data, hari ibihe bigeramo n'uwitwa urubavu rwawe akakubwira ngo waracanganye.
Wacheni waambie ndugu zangu, kuna nyakati zinafikanga hata wewe anaitwa mbavu yako Hey, ulokuwa alimaliana.
Haleluya.
Amen.
Ubundi iyo nabwirijanye na porofeti,
Napenda sana nikihubiri pamoja na Bishop hapa mimi. Piga makofi kama huna roho mbaya. Amina tena. Piga tena. Piga ama nikuje nikusaidie kupiga.
Haleluya.
Amen.
Niyo mpamvu nimenya n'igiswahili ntabwo nzajya nyivuga,
Na utakiongea, wacha mambo yako.
kugira ngo tube turi kumwe.
Hata akijua Kiswahili atatahubiri na mimi.
Haleluya.
Amen.
Aramubwira ati: "Reka iyo Mana wipfira, ubundi wayi."
Alimwambia acha huyo Mungu wenu kajifie.
Ariko mbibutse yuko
Lakini wakumbushe kwamba Unajua alimjibu aje?
uzi uko yamushubije? Yaramushubije kuri Yobu
Alimjibu pale katika Ayubu 2:10, chapter 2 verse chapter 2 verse what?
Aramusubiza 10.
Verse 10. Asante. Ehe, tuendelee, soma Kinyarwanda na mimi naingia Kiswahili.
Uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu.
Mbese ye twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi?
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Muri ibyo byose nta cyaha Yobu yacumurishije ururimi rwe.
Katika mambo yao yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Haleluya.
Amina tena.
Haleluya.
Amina tena.
Haleluya.
Semeni amina jamani.
Reka mbabwire uwo mugore.
Wacheni waambie mwanamke
Uwo wamubwiye ati: "Umva yitugupfe."
Ndiye alimwambia kwamba mkane ukufe, lakini
Ariko undi kubera ibyiringiro yari afite mu Mana ye,
lakini Ayubu ile imani alikuwa nao katika Mungu, aliweza Kutoesha.
Ko yari yageze kuri rwa rwego
Alikuwa amefika katika level ambaye amekaa kwenye jivu akiwa na magonjwa mwili mzima, akiwa anajikunakuna, Alikuwa anajikunakuna.
afite ibishyuta umubiri wose, arimo yishimisha uruhu, nta kintu na kimwe agifite.
Ngojea, ngoja, naenda mbio.
Ariko no muri ibyo bihe,
Amina. Alikuwa anajikuna. Tuendelee sasa.
Haleluya.
Amina tena.
Ariko no muri ibyo bihe ameze gutyo,
Lakini katika hizo nyakati ako namna hivyo, au kumtusi Mungu, Bali aliweza kumkemea yule mke wake,
ntiyatuka Imana, ahubwo acyaha uwo muntu. Aramubwira ati: "Umeze nk'umugore w'umwe."
Akamwambia, wewe unakaa miongoni mwa wale wanawake wapumbavu.
Ese twahabwa ibyiza gusa?
Je, tunaweza pewa mema peke yake?
Erega no mu kuboko k'Uwiteka harimo ibibi.
Jamani, kumbukeni katika mkono wa Bwana pia kuna mabaya,
Ariko nubwo ibyo bibi birimo,
lakini hata kama kuna mabaya, Endelea kushikilia imani.
komeza ibyiringiro. Nubwo bimeze bityo,
Hata kama mambo yako hivyo, Nimeshika imani.
komeza ibyiringiro. Haleluya.
Amina tena.
Bene data, komeza ibyiringiro.
Wenzangu, Shikilieni imani.
Humura.
Totia, usiogope.
Bazakuvuga byinshi, bazakwita amazina menshi, bazakugira inama, bazavuga ngo waracanganyikiwe, bazavuga ngo nyura iyi nzira, nyura iyi ngiyi.
Wataongea mengi, wataongea majina mengi, watakupatia maadhiba, watasema ulichanganyikiwa, Watasema pita njia hii na mimi nipite njia hii, Lakini simama imara katika Bwana.
Ariko komeza ibyiringiro. Ntusubire inyuma.
Wewe usirudi nyuma, Usifanye wanayoyataka, fanya yale Kristo anataka, Fanya yale Kristo anataka.
Ntukore ibyo bashaka. Kora ibyo Imana ishaka. Komeza ibyiringiro.
Shikilia imani mpendwa, Hakuna kitu tafanyika.
Ntacyo uzaba. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ite muri Yeremiya?
Neno la Bwana linatuambiaje katika kitabu cha Yeremia?
Haleluya.
Amina tena.
Yeremiya 17, kuva ku murongo wa 7 kugeza ku wa 8.
Yeremia 17 Mstari wa pili mpaka wa 9 inasemaje ndugu zanguni?
Haravuga ngo: Hahirwa umuntu wizera Uwiteka,
Inasemaje? Heri anayemtumainia Bwana
Uwiteka akamubera ibyiringiro.
Na Mungu anafanyika tumaini kwake.
Haleluya.
Amen.
Uwazamera gute?
Atafanyikaje?
Uwo wizeye Uwiteka,
Huyu ambaye amemwamini Mungu ni atafanyikaje?
Uwiteka akamubera ibyiringiro.
Na Mungu atamfanyika na tumaini lake.
Uwazamera gute?
Atakuwaje?
8 haravuga ngo: kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi,
9 inasema hivi, kwa sababu atafananishwa na mtu uliopandwa katika karibu na maji,
gishora imizi mu migezi,
ambacho kinapeleka mizizi mpaka pale kwenye bahari,
ntikizatinya amapfa nacana.
Hakitaogopa
Amapfa nacana.
Hapa sinyaze, ngoja tu.
Ubisome birahari.
Yeremia
Jeremiya 17, 7 to 8.
Amen.
Turi kuri 8.
Asante kabisa. 17. Hicho high five. Tunaenda vizuri. Yeah. 9. 9 inasema moyo, eh? Yeremia 17, si ndio?
Aha.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na uko ni uko kweli? Sio hapo.
7.
Oh, 7.
Aha. To 8.
7 to 8. 17 7 to 8.
Aha.
Amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amen.
10 pale 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, Bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika Mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hahirwa nde?
Ni heri nani?
Hahirwa ufite ibyiringiro
Yule aliye na tumaini Katika Mungu.
mu Mana. Haleluya.
Amen.
Niko ijambo ritubwiye.
Ndivyo neno linasema.
Wazahwana n'iki?
Huyu atafananishwa na nini?
Na cya giti gishoreye imizi hehe?
Na ule mti Ambao umeweza kupeleka mizizi wapi?
Kwanza giteye hehe?
Tena kimepandwa wapi?
Haleluya.
Haleluya.
Giteye hehe, bene data?
Kimepandwa wapi?
Giteye hafi y'umugezi.
Kando ya
Haleluya.
Amen.
Mu yandi magambo, giteye muri Kristo Yesu.
Kwa maneno mengine, Kimepandwa katika Kristo Yesu.
Mu yandi magambo, giteye mu Mwuka Wera.
Tena kwa maneno mengine, Kimepandwa katika Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, Amen.
Haleluya. Gitewe mu Mana, kiri mu Mana.
Kimepandwa kwa Mungu na tena kiko ndani ya Mungu.
Niyo mpamvu gishora imizi n'ubwo amapfa
Ndio maana kinaeneza mizizi mpaka baharini.
Haleluya.
Amen.
Kirashora imizi.
Kinaeneza mizizi.
Noneho niyo amapfa yaje,
Hata kama jua litawaka,
aya mapfa agereranywa na bya bigeragezo,
yale maafa yanakwenda na yale majaribu.
Ntabwo cyuma.
Jamani, hali hakitanyauka.
Ntabwo cyuma.
Ule mti hautanyauka.
Kirakomeza kikagira itoto.
Huwa kinaendelea kunawili.
Inzara yaje kigira itoto.
Njaa ikikuja kinanawili.
Inzangano zaje kigira itoto.
Yaani chuki likija linanawili.
Urushako rwananiranye kigira itoto.
Ndoa ikikatana kinanawili.
Haleluya.
Amina.
Ntabwo gisa n'ibibazo.
Hakikai na mashida.
Gisa n'ibisubizo ko gitewe muri Kristo Yesu.
Kinakaa na majibu. Haleluya.
Haleluya.
Watu wabariki. Haleluya.
Gisa n'ibisubizo ko giteye muri Kristo Yesu.
Kinakaa na majibu, maana kipo ndani ya Kristo Yesu.
Haleluya.
Amina tena.
Ntigikangwa n'ibyo kirimo.
Hakitishiki Na yale mambo linapitia kinapitia.
Haleluya.
Amen.
Ahubwo gifite aho cyashoreye imizi.
Bali kina pahali kilienezea mizizi.
Ndashaka kubaza muri iki gitondo, ushoreye imizi?
Nataka nikuulize asubuhi njema leo, mizizi yako imeeneza wapi?
Haleluya.
Amen.
Niba bakuvuga amazuru akazamuka.
Kama wanakuongea unapandisha mapua.
Haleluya.
Amen.
Niba bakuvuga,
Tena kama wanakunena,
nawe ukagenda uvuga hirya no hino,
na wewe unaenda ukizungumza hapa na pale, Wewe umepeleka mizizi yake imeenea wapi?
ubwo ushoreye imizi hehe? Haleluya.
Amen.
Ariko bene uwo nguwo ufite ibyiringiro mu Uwiteka,
Lakini yule aliye na imani katika Bwana, wanamuongea
baramuvuga, akarushaho gushorera imizi mu Uwiteka.
tena, anakaza sana mizizi inaenea ndani ya bahari.
Agahita avuga ngo nubwo ibyago n'amakuba ari byinshi,
Anasema hivi, hata kama mawimbi na mashida ni mengi, lakini Kristo ataniokoa katika yote.
ariko Kristo azankiza muri byose. Haleluya.
Amen.
Bakamutuka, akavuga ati Kristo azankiza muri byose.
Wanamtukana, anasema Kristo ataniokoa katika yote.
Indwara zikaza, abarozi bagateramo, ariko akavuga ati
Magonjwa yanakuja, wachawi wanaingia, lakini wanasema hivi, Kristo ataniokoa katika yote.
Kristo azankiza muri byose. Ibyo ni byo byiringiro, bene data.
Hiyo ndiyo tumaini, mpendwa, na uko smart.
Bivuze ngo rero, uwiringiye Uwiteka ahora n'ibihe byiza.
Inasemekana hivyo, wanaomtumainia Bwana anakaa kwa nyakati nzuri.
Haleluya.
Ameni tena.
Mu bihe by'izuba, mu bihe by'amapfa,
Katika wakati wa kiangazi, wakati wa kiangazi na mashida, Anakuanga na maisha mazuri.
aba afite ibihe byiza. Mu bihe byiza, arushaho kugira ibihe byiza.
Katika nyakati nzuri, Anakuanga na wakati mzuri.
Haleluya.
Amen.
Niyo mpamvu iyo wiringiye Uwiteka,
Ndio maana wakati umemtumainia Bwana,
ntabwo ugira.
hauwezi kuwa na uoga.
Haleluya.
Amen.
Ntabwo ugira.
Haleluya.
Uravuga uti iki nicyo gihe mpagazemo.
Unasema ni wakati ambao nimesimama ndani,
Mpagaze muri ibi bihe.
Nimesimama ndani katika manyakati hizi.
Hari ibihe mu minsi ishize nari mpagazemo.
Kuna nyakati alikuwa amesimama hapo ni wakati uliopita.
Uyu yambera umuhamya.
Huyu anaweza kuwa mshuhuda, lakini hizo nyakati vilikuwa vigumu kwa sana, Lakini nimuona Mungu.
Ariko ibyo bihe byari bikomeye. Ariko nabonye Uwiteka. Haleluya.
Amen.
Nabonye ukuboko kw'Imana.
Niliona Mungu, yaani mtu anasema aliona Mungu, mnamwangalia.
Simvuze yuko
Pigeni
Haleluya.
Amen.
Simvuze ko intambara zarangiye.
Sijasema vita vimeisha.
Haleluya.
Amen.
Kuko mvuze ngo intambara zarangiye ku buzima bwanjye naba nibeshye.
Lakini nikisema vita vimeisha katika maisha yangu naweza kuwa najidanganya.
Haleluya.
Amen.
Ariko iyo turi abana b'Imana,
Lakini tukiwa watoto wa Mungu, kuna nyakati tunatoka, Tunaingia wakati mwingine, tunaingia hiyo, tunaingia.
hari urwego tuvamo, twinjira mu rundi. Urwo twinjiyemo narwo haba hari intambara zarwo.
Ukiingia level nyingine pia kuna vita katika hiyo level ambayo umeingia.
Ukwiye gukora gusa ni ukugira ibyiringiro mu
Kila ambacho unastahili kufanya ni kukuwa na imani katika Kristo.
Haleluya.
Amen, amen.
Reka mbabwire bene data.
Tuambie baba,
Ndacyari kuri Yobu.
Wacheni niwaambie wapendwa, bado niko kwa Ayubu.
Haleluya.
Amen.
Yobu ageze hahandi byakomeye.
Job Amefika sehemu ambayo swala limekuwa nyeti, Yaani maisha yanamtoroka,
Ubuzima burimo buramucika. Yicaye mu ivu aho ngaho.
Ameketi kwenye jivu.
Ariko uzi ikintu yavuze?
Unajua alisema nini?
Yatuye andi magambo.
Aliweza kutamka maneno mengine.
Ndagira ngo mbwire bene data.
Nataka nikukumbushe ndugu yangu, sababu ninaongea maneno haya,
Impamvu mvuga aya magambo, ndagira ngo mbwire ibyiringiro by'abizera.
Nataka nikwambie imani ya watu wanaoamini.
Mu bizera nawe urimo.
Katika wale wanaoamini hata uko ndani.
Iyo ugeze mu bihe bibi, ugomba kugira amagambo watura.
Ukifika nyakati mbaya, Unapaswa kuwa na maneno na unatamka.
Uba ugomba kwatura.
Unafaa kutamka maneno mengine.
Uba ugomba kugenga ururimi rwawe.
Unapaswa kulinda ulimi wako.
Haleluya.
Amen.
Iyo watuye nabi, bikubaho.
Ukitamka vibaya, Yanatendeka.
Kubera ko Satani aba ari hafi aho, niwe wagiye kugusabiriza.
Shetani ndiye alienda kuomba Ayubu.
Haleluya.
Amen.
Yagiye kumusabiriza.
Alienda kumwomba.
Ariko Yobu yaturaga neza.
Na lakini Ayubu alikuwa anatamka maneno vizuri.
Uko yatura neza,
Jinsi anavyotamka vizuri,
niko Satani yagendaga arushaho kumuhunga.
Ndivyo sasa naye shetani alikuwa anamkimbia.
Iyo uri mu bihe bibi ukatura nabi,
Ukiwa kwenye nyakati mbaya unatamka mabaya, Basi shetani huwa anakuja karibu na wewe zaidi.
Satani arushaho kukwegera. Twige kwatura neza.
Amen.
Twige kugira ibyiringiro.
Yaani rudia hiyo kitu, rudia hiyo kitu, rudia hiyo neno. Haya.
Haleluya. Ndagira ngo mbabwire twige kwatura neza.
Tujifunze kutamka maneno mazuri,
Kuko ururimi rwacu
sababu ulimi wetu,
hariho urupfu n'ubuzima.
Ulimi umebeba uzima na mauti.
Haleluya.
Ah.
Ushobora kuba ari wowe urimo wica ubuzima bwawe.
Unaweza kuwa wewe ndiye mchawi unaua maisha yako.
Ukagira ngo ni umurozi ukuroga.
Wewe unadhani ni mchawi anakuroga,
Ariko ni ururimi rwawe.
Kumbe mchawi ni wewe.
Bene data bakundwa.
Bene data bakundwa, hey. Ndugu zangu wapendwa,
Haleluya.
Amen.
Uzi icyo babyita ibi ngibi?
Unajua hii ni nini wanaita namna hii?
Umunezero w'agakiza.
Yaani ni furaha ya wokovu.
Haleluya.
Amen.
Iyo turi mu munezero w'agakiza,
Tukiwa katika furaha ya wokovu, tunafurahia, tunalala chini, tunaruka, Sababu we are free in the house of the Lord.
turishima, turyama hasi, turabyina, kubera ko turi free mu bumana. Haleluya.
Hallelujah.
Ababyumva mushima Imana.
Wale ambao wamejazwa na furaha semeni amen. Very nice.
Haleluya.
Amen.
Navugaga kwiga kwatura ibintu byiza.
Nilikuwa nasema ama na kufunza jinsi ya kujitamkia maneno mazuri,
Cyane cyane ugeze muri bya bihe bikomeye.
Tena ukiwa umefika katika nyakati mbaya.
Uzi icyo yavuze kuri 19?
Unajua alisema nini katika mstari wake wa 19? Ehe.
Kuri chapitre.
O chapitre. Mama yangu, chapitre.
Chapter.
O chapter.
Aha.
Wale chapitre ni chapter.
Urumva rega harimo Ibifaransa, harimo Ibyongereza, harimo Ibiswahili, mujye mwihangana.
Yeah, of course. Of course.
Haleluya. Kuri 19 rero, chapter
Job. Job 19.
25 na 26.
Job 19. Amen. Job 19 mahali pale kumi na ngapi hapo, mama?
19, 25, 26.
Ah, 19 pale 25. 25 ndio hiyo.
25 aravuga ngo:
25 mpaka 26 inasema hivi.
Ariko njye ubwanjye nzi yuko Umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi.
Asante. Alikuwa anasema hivi 25, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Amen.
26 inasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibyo ni ibyiringiro by'abizera.
Hilo ni tumaini ya watu ambao wamepokea Kristo.
Nzi ko Umucunguzi wanjye arahari.
Najua Mungu wangu yu hai,
Nubwo meze gutya,
hata kama mambo yako hivi leo, Hata kama maisha imeshindikana leo, hata kama magonjwa yameinuka.
nubwo Ubuzima bwananiye, indwara zabaye nyinshi, my Redeemer is still alive.
Amesema na Kizungu.
Haleluya.
Amen.
Imana irahari.
Mungu yupo.
Umucunguzi wanjye arahari.
Mungu wangu yuko hai.
Uko byagenda kose, umucunguzi wanjye
Vyovyote vile vinaweza kwenda, Yesu wangu yu hai jamani.
Kandi guhagarara ko mu isi
Tena kusimama katika dunia
nibwo butsinzi bwanjye.
Basi ndio ushindi wangu.
Haleluya.
Amen.
Erega bene data, impamvu dufite ibyiringiro
Lakini ndugu zangu, ni mjue jinsi sababu tuko na tuko na tumaini.
tuzi ko tuzamubona n'amaso yacu.
Sababu tuko na tumaini kwa sababu tunajua siku moja tutamuona na macho yetu.
Haleluya.
Amen.
Impamvu dufite ibyiringiro ni uko tuzi yuko aturwanirira umunsi ku munsi.
Sababu tunatumaini kwa sababu tunajua Anatupigania siku baada ya nyingine.
Impamvu dufite ibyiringiro ni uko tuzi yuko yaretse ubwiza bwe bwo mu ijuru.
Sababu tuna matumaini, sababu tunajua Aliacha uzuri wake mbinguni.
Haleluya.
Haleluya.
Yiyambura ubumana bwe, aza muri iyi si.
Akajivua umungu wake, Akaja dunia hii.
Kandi yaje muri iyi si
Tena alikuja dunia hii na kupigwa na kufinywa.
arababazwa Rero ngo ibyo unyuramo byose
Jamani, kumaanisha vyote tunayoyavipitia, Yesu alikutangulia.
yakubanjirijemo. Haleluya.
Amen tena.
Humura rero, umucunguzi wawe arahari.
Amen tena. Haleluya.
Your Redeemer is still alive.
Your Redeemer is still alive. He has said.
Haleluya.
Amen.
Arahari.
Yupo.
Humura, ibyo unyuramo byose, humura.
Jamani, usiogope katika mambo yote tunayoyapitia, yupo.
Ikindi nshima Imana, Uyu yaravuze ngo tuzambika undi umubiri.
Kila nashukuru Mungu. Ayubu alisema tutavalishwa mwili mpya.
Ubora.
Huyu mwili unayooza.
Haleluya.
Amen.
Uzasirana n'iyi si, uzarangirana n'iyi si.
Mwili yangu yote. Hiyo wewe ongea pekee.
Iryo ni iryo tuzambika umubiri.
Amen. Tutavaa mwili mpya.
Haleluya.
Eh.
Umubiri niwo uzabona Imana.
Huu mwili hautamwona Mungu,
Kuko uyu waratubabaje cyane.
Sababu huu mwili ulitusinya na ulituumiza sana.
Uyu watwongoreye ibyongorero byinshi.
Uliweza kutunongonezea mambo mengi sana.
Uyu watujyanye mu isi cyane.
Huu mwili ulitupeleka katika dunia sana.
Utubwira ko tugomba kuryoherwa n'iyi si kandi
Basi huu mwili ukatuambia kwamba tunafaa kusikia utamu sana.
Niyo mpamvu uyu mubiri uzahinduka.
Ndio maana huu mwili utabadilishwa.
N'uyu mubiri muri bahaduye urimo.
Ah, huu mwili hata katika maadui upo jamani. Hey. Amen. Wanaobarikiwa jamani, punga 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 mkono. Amen. Ay, ay, ay. Mami
Ndimo ndavuga ibintu bikomeye, mwihangane.
Asante, anaongea vitu vinaeleweka, muendelee kusikia.
Ariko ndagira ngo Haleluya.
Amen.
Yobu ati ibi si byo nitayeho.
Yobu ati haya sio yale ninayoyatazama sana.
Ntabwo nitaye ko nicaye muri iri vu.
Si angalia kwamba nimeketi katika jivu hili.
Ntabwo nitaye ko ndimo nishimisha urujyo.
Jamani, sifurahii jinsi ninavyojikuna na rujo.
Icyo nitayeho ni uko umucunguzi wanjye ahari.
Kile ambacho ninachoangalia Ni kwamba my Redeemer is alive.
Icyo nitayeho ni uko nzambara undi mubiri mushya.
Mchunguzi wangu yuko hai, Kwamba nitavaa mwili mpya.
Haleluya.
Amen.
Nawe aya masaha, hindura imyumvire, hindura imirebere.
Na wewe nyakati kama hizi, badilisha fikra zako, Badilisha mtazamo wako.
Haleluya.
Amen.
Ugire ibyo witaho.
Uangalie yale ambayo utakayeyatazamia.
Haleluya.
Amen.
Yobu yongera kwatura amagambo akomeye cyane.
Yobu alirudi tena akatamka maneno, akakiri maneno mengine magumu tena, akasemaje?
Ntabwo tubisoma, mbivuga.
Asante mama.
Haleluya.
Amina tena.
Ariko njye ndahiye Imana ihoraho,
Ya kwamba mimi nakiri Mungu anayeishi,
ariyo yanyima ibyo nari nkwiye.
Ya kwamba yule ndiye alifanya nini?
Yanyima ibyo nari nkwiye.
Alininyima yale nilikuwa nastahili.
Ishobora byose yababaje ubugingo bwanjye.
Huyo mweza wa yote Aliumiza mwili wangu,
Uracyari buzima.
Lakini bado eh?
Ishobora byose yababaje ubugingo bwanjye, ariko buracyari buzima.
Mungu mweza wa yote aliumiza maisha yangu, lakini bado yako hai.
Kandi n'umwuka wayo
Tena pumzi yake Bado ninasababisha nipumue mpaka siku ya leo.
niwo ugituma ngihumeka.
Ndetse ni ukuri, iminwa yanjye ntabwo izavuga ibyo gukiranirwa.
Tena ni ukweli, Maneno yangu hayatanungunika.
Ndetse n'ururimi rwanjye ntabwo ruzigera ruriganya.
Tena ulimi wangu Hautawahi danganya ulimi wangu.
Ndetse ntabwo nabemera ngo muvuge ukuri.
Tena Sitakubali mnene ukweli.
Mbibutse ubwo ngubwo arimo arasubiza abandi za nshuti ze.
Hapo niwakumbushe kwamba najibu wale marafiki zake
baje kumubwira ko ibyo arimo anyuramo ari ukubera ibyaha.
Ambaye walikuwa wamekuja kumwambia yale unapitia ni kwa sababu ya dhambi,
Ariko arimo arababwira.
Lakini anawaambia.
Haleluya.
Amen.
Ndetse kugeza ubwo nzapfa,
Tena kufika wakati nitakapokufa,
sinzikuraho kuba inyangamugayo.
Basi sitaacha kuwa nyangamugayo. Oya, simnisaidie.
Sinzikuraho kuba inyangamugayo.
To be honest, eh?
I will be honest Until the end.
I will be honest. Kizungu hicho mama.
Haleluya.
Amen.
Sinzikuraho kuba inyangamugayo.
Sitaacha kuwa honest.
Honest.
Honest na next one. Mkweli. Asante.
Ndetse no gukiranuka kwanjye.
Tena katika
Gukiranuka.
Katika wokovu wangu Nitaendelea kuwa mwokovu.
Ndagukomeje. Ntabwo nzigera nkureka.
Sitakuacha.
Nta nubwo umutima wanjye uzigera unshinja ikibi nkiriho.
Tena moyo wangu Hautawahi ni hukumu mabaya nikiwa bado hai.
Haleluya.
Amen.
Umutima wanjye ntuzigera unshinja ikibi nkiriho.
Jamani, moyo wangu hautanihukumu mabaya bado nikiwa naishi, Bado ninaitwa Yobu.
Yobu. Haleluya.
Amen.
Reka mbabwire bene data.
Wacheni niwaambie ndugu zangu,
Abantu baguhagurukiye, gira amagambo uvuga.
Watu wakiwa wamekuinukia, kuwa na maneno afaa kutamka.
Barakubwira ngo ni ibyaha byawe.
Wengine wanasema ni dhambi zako.
Bihora, ariko ukomeze ube inyangamugayo.
Wewe nyamaza, wewe endelea kuwa mwaminifu, songa mbele.
Haleluya.
Amen.
Barimo baravuga ngo ntawe uzagera.
Wengine wanasema utawahi pahali.
Babwire ngo uko bimeze kose, nzagira aho ngera kuko Imana niwe mucunguzi wanjye.
Waambie hivi, kwa vyovyote vile nitafika, kwa sababu Mungu Ndiye mwokovu wa maisha yangu.
Mu byo murimo byose, sinzikuraho kuba inyangamugayo.
Katika yote Sitawahi jikana kuwa mkamilifu, Nitaendelea kuwa mwaminifu.
Gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Haleluya.
Amina.
Ibyo ni ukwatura
Hiyo ni kukiri Kwa wale ambaye wako na tumaini.
kw'abafite ibyiringiro. Haleluya.
Amen.
Reka nihuta, hari nabarambiye.
Wacha nikimbie kidogo, enda maybe nimewachokesha, nimewachokesha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muri ubu buzima dukwiye kugira uko tugenda.
Katika hii maisha tunapaswa kuwa na jinsi tunavyotembea.
Niba twarakiriye Kristo nk'umucunguzi wacu, nk'umwami n'umucunguzi wacu,
Kama tulipokea Kristo kama mkombozi na kiongozi wa maisha yetu,
dukwiye kugira uko tuvuga.
Kuna vile tunapaswa kunena.
Ngiye kuvuga amagambo ya nyuma Yobu yatuje.
Nataka kunena maneno ya mwisho ya Ayubu ambaye aliweza kunena tena.
Hanyuma ngende nyuramo gatoya n'abandi batubanjirije bagiye bagira ibyiringiro by'agakiza mu makuba.
Halafu niweze kunena wengine wawili watatu ambao waliweza kupitia mambo magumu tena.
Haleluya.
Amen.
Yobu kuri 14.
Yobu pale 14.
7, 9.
Yobu chapter 14 verse 7 to 9.
To 9.
Eh, ndio hiyo sasa. 7 to 9.
Aravuga ngo erega haracyariho ibyiringiro. Ndacyari ku byiringiro.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Erega haracyariho ibyiringiro y'uko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka,
Bado yapo matumaini,
kikajya kigira amashami y'ibitontome.
Matumaini ya ule mti uliokatwa,
Nubwo umuzi wacu usazira mu butaka,
hata kama mizizi yake huchakaa mchangani,
n'igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu,
na tena mti wake kukaa pale mchangani,
iyo cyumvise amazi,
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
cyongera gushibuka, kigatoha nk'igiti
na kutoa matawi kama mche.
Haleluya.
Amen.
Erega haracyariho ibyiringiro.
Bado kuna matumaini.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mwibuke neza icyo twumvise igiti muri Yeremiya.
Mkumbuke jinsi tumesikia katika Yeremia.
Na Yobu yongeye kugarura.
Hata Yobu Rudi kunena hivi.
Aleluya.
Amen.
Avuga ati erega haracyariho ibyiringiro.
Na kunena hivi, Tena yapo matumaini.
Na cya giti mubona batemye.
Ya na ule mtu naona umekatwa.
Haleluya.
Praise the Lord.
Baragitemye neza neza.
Walikikata kabisa.
Imizi yacyo yumiye mu butaka.
Na miti yake kukaa kule mchangani.
Mu by'ukuri mu babibona nta byiringiro bigihari.
Kwa kweli, kwa wale wanaotazama hakuna matumaini tena.
Mu by'ukuri baravuze ngo byararangiye.
Tena walinena hivi, Yalikwisha.
Byakurangiriyeho.
Wewe uliwisha, ulikwisha.
Umuzi warumye.
Yaani muzi uliweza kukauka.
Haleluya.
Amen.
Umuzi warumye, nta mazi ahari.
Muzizi likauka kabisa, mtu likauka, kuna maji.
Umuzi warumye.
Ulikauka, ya, ulikauka.
Haleluya.
Amen.
Umuzi warumye.
Ulikauka.
Rwarasenyutse.
Yaani ulikauka.
Umuzi warumye ni ukuvuga ngo urugo rwarasenyutse.
Oh, mtu umuzi warumye urugo donc ya donc murumva.
Okay, reka tubivuge muri aya magambo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mzizi ulikauka ni kumaanisha boma lilipasuka.
Haleluya.
Amen.
Abantu byararangiye.
Ah, mambo yaliweza kuisha.
Haleluya.
Praise the living God.
Urwo rugo ntuzarusubiramo.
Hilo boma utarudi.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bivuze ngo byararangiye.
Tena kunena hivi Ya kwamba ilikwisha.
Muganga yakubwiye ngo usigaje ibyumweru 2 ugapfa.
Daktari alikwambia Umebakisha wiki 2 ukaweza kunoka.
Byararangiye.
Ilikwisha.
Ariko reka mbabwire bene
Lakini waeleze ndugu zangu,
abafite ibyiringiro muri Kristo Yesu, abacometse muri Kristo Yesu,
kwa wale walio na matumaini katika Kristo Yesu, wale ambao wamesimama katika Kristo Yesu, pahali maneno imeishia, Hapo ndipo maisha inaanzia.
hahandi byarangiriye niho ubuzima butangirira. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Aho byarangiriye, aho bavuga ngo byarangiye, niho ubuzima butangirira.
Pahali iliishia, pahali wanasema iliishia, Hapo ndipo maisha inaanzia, kwa sababu alisema
Kubera yuko yaravuze ngo nicyumva amazi,
hata kitakaposikia maji,
bivuze ngo hari saison y'amazi.
Kumaanisha there is a season ya maji.
Haleluya.
Amen.
Ntabwo ibihe bihora ari bibi.
Yaani maisha ikangi, nyakati sio zote mbaya.
Hari igihe amazi azaza kongera akagwa kuri wa muzi,
Kuna wakati maji yatakuja tena yanguke katika ile mzizi,
wa muzi ukongera ugasubiramo ubuzima.
Na ile mzizi itapata uzima.
Haleluya.
Amen.
Wamara gusubiramo ubuzima,
Ah, na ikipata tena uzima, Amen,
haleluya, cya giti kikongera kigashibuka.
Ile mti itachipuka tena.
Haleluya.
Praise the living God.
Ukongera ugashibuka. Iyo umaze gushibuka, bene data,
Utachipuka tena. Ukishachipuka tena, ndugu zanguni,
ngo ibibabi byacyo bimera nk'ibitontome.
yaani matawi yake Huwa yanakaa kama matono, eh?
Haleluya. Bimera donc ibibabi byayo bikaba
Vinanawili, matawi yananawili.
Haleluya.
Amen.
Ibibabi birashya noneho ba bandi babikoze bagacanganyikirwa.
Na wale waliofanya yale wanaanza kuchanganyikiwa.
Haleluya.
Praise the living God.
Ugashibuka.
Unachipuka.
Haleluya.
Praise the Lord.
Reka mbabwire bene data, uku kwezi mwakire gushibuka.
Wacheni waambie ndugu zangu, Huu mwezi pokeni kuchipuka.
Haleluya.
Amen.
Uku kwezi mwakire gushibuka.
Huu mwezi mpokee kuchipuka.
Twambuke uyu mwaka.
Tuvuke mwaka huu.
Haleluya.
Haleluya.
Turi mu mwuka wo gushibuka.
Tukiwa katika wakati wa kushukuru Bwana.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Ibyo unyuramo simbizi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ni igiti cyatemwa
Yale ambayo unapitia sielewi, lakini nataka nikwambie ya kwamba hata kama mtu unaweza katwa, Utachipuka tena.
kizongera gishibuke. Humura.
Usiogope.
Ibyo urimo unyuramo byose, humura.
Yale unapitia yote, Usiogope.
Haleluya.
Amen.
Hari ugushibuka.
Utachipuka.
Hari ukongera kumva amazi.
Utasikia maji tena.
Ayo mazi niyo azatuma ubuzima buhinduka.
Hayo maji ndiyo atakayesababisha Maisha yako yabadilike.
Reka mbabwire bene data, ariko mwibaze umuzi
Wacheni waambie ndugu zangu, lakini mjiulize, mizizi umekauka,
ari.
Ariko wumvise amazi gato.
Lakini mzizi umesikia maji kidogo,
Wumvise Kristo Yesu.
Umesikia Kristo Yesu.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wongeye gushibuka.
Umechipuka tena.
Wumva, ongera wiyumvemo Kristo muri wowe.
Tena sikia Kristo ndani yako tena.
Ongera ugirane ibihe byiza n'Umwuka Wera.
Kana katamani uwe nyakati zingine mpya nzuri pamoja na Kristo tena.
Hari aho gushibuka muri wowe.
Utachipuka ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Humura rero.
Jitie moyo sasa.
Yesaya niwe wavuze ngo reka Mpavuge nihuta.
Isaya alisema hivi. Wacha niseme hapo nikikimbia.
Yesaya 57 aravuga ngo
Isaya 50 alisema
ngo kuko Umwami Imana izantabara,
kwa sababu Yesu atanisaidia, ndio maana siogopi, ndio maana sio nimesimama imara.
nicyo gituma ntamwara, nicyo gitumye nkomera, mu maso yanjye hakamera nk'urutare.
Tena machoni pangu wacha nisome ndio nielewe vizuri. Umesema ni verse what? Verse 7. Isaya 50 pale verse 7, verse 7 inasema hivi ya kwamba maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo siku tayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama kume kume, si kumbe kumbe kume kume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
Amen.
Amen.
Tekereza nawe ko Umwami Imana izagutabara.
Basi hata wewe fikiria kwamba Mungu atakusaidia.
Aleluya.
Amen.
Niyo mpamvu utamwara.
Ndio maana utaandika.
Bivuze ngo ibikumwaza birahari.
Kumaanisha kwamba yanaokunani yale ambayo yanaweza kusababisha upate aibu yapo.
Ibiguhagurukiye birahari.
Yale ambayo yanaweza kuinukia yapo.
Ibishaka kugukura mu byiringiro birahari.
Yale ambayo yanaweza kutoa katika wokovu yapo.
Ndetse wanabihagazemo, wabigezemo.
Umeyasimama ndani.
Ariko kuko Umwami Imana izantabara, ibyo ni byo byiringiro.
Lakini Kwa Sababu Mungu atanisaidia.
Haleluya.
Amen.
Kuko Umwami Imana izagutabara.
Kwa sababu Mungu atanisaidia.
Nubwo ibikumwaza byakugezeho, nubwo abakumwaza bahari,
Hata kama yanayokuaibisha yapo. Hata kama wale wanakuaibisha wapo,
ariko hari ibyiringiro by'ubutabazi.
Lakini kuna matumaini tena ya kusaidia.
Ariko bene data, muribuka Mose, ubwo ntangiye kunyura muri ba bandi batubanjirije bakomeza ibyiringiro.
Ndugu zanguni, Basi nataka nipitie kwa wale waliotangulia hapo. Nakumbuka Mose.
Mwibuke Mose ku Nyanja Itukura.
Unakumbuka Mose katika Red Sea?
Avanye ubwoko bw'Isiraheli muri Egiputa, ageze ku Nyanja Itukura.
Ametoa wana Israeli kule Egypt, Amewafikisha Red Sea.
Haleluya.
Amen.
Mu by'ukuri, imbere ye ni inyanja,
Kwa ukweli, mbele yake kuna bahari,
inyuma ye ni ingabo za Farawo,
nyuma kuna ngao za Farao, kuna jeshi, Yaani pande na pande ni milima.
impande n'impande ni imisozi. Ese murumva ko Mose atarageze mu bihe bikomeye?
Jamani, je, niulize, si mnasikia Mose alikuwa katika nyakati ngumu?
Urumva atari yageze mu gihe cyo kuba yakorwa n'isoni?
Si mnaona alikuwa amefika sema angepata aibu?
Ariko kubera kugira ibyiringiro muri
Lakini kwa sababu ya kuwa na matumaini katika Kristo,
kubera kugira ibyiringiro mu bumana,
kwa sababu ya kuwa na tumaini katika Mungu, Alinena, alikiri.
yaratuye. Niyo mpamvu babwira ngo bene data, tugire ibyiringiro, tumenye icyo tuvuga.
Ndio maana nawaambia ndugu zangu, Mukuwe na byiringiro,
Haleluya.
mukuwe na matumaini, mjue ya kunena.
Aravuga ngo mwihagarare gusa,
Alisema hivi, jamani, simameni tu
murebe agakiza Uwiteka yabazaniye.
na muone wokovu wa Bwana ambaye anaenda kutenda siku ya leo.
Mwibaza yuko yabivuze ari uko Imana ibimubwiye se?
Unajiuliza alinena kwa sababu Mungu amemwambia nene kweli?
Yabivuze kubera ko yari afite ibyiringiro.
Alisema kwa sababu alikuwa na matumaini.
Yabivuze yuko yabonye imirimo y'Imana.
Alisema kwa sababu aliona kazi ya Mungu.
Aravuga ati nubwo bimeze bitya,
Aliweza kusema, akasema hata kama yako hivi, hata kama tuko kwenye nyakati mbaya, lakini simameni, And you will see the salvation of God.
ubwoba, ariko mwihagarare gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire. Nawe hagarara gusa, urebe agakiza Uwiteka agiye kukuzanira muri uku kwezi.
Na wewe simama, uone kila macho Bwana anaenda kufanya katika mwezi huu.
Haleluya.
Amen tena.
Komeza ibyiringiro muri Kristo Yesu.
Shikilia imani katika Kristo Yesu.
Uwo ni Mose.
Huo ni Mose.
Ngeze kuri Eliya.
Tena nikifikia Eliya,
Eliya ku musozi w'i Karumeli.
Eliya katika mlima
Umusozi.
Katika mlima wa Koloni, eh?
Karumeli.
Karmeli.
Haleluya.
Amen.
Kuri wa musozi ari kumwe n'abahanuzi ba Bayali 440.
Katika ile mlima ako pamoja na Manabii wa Bayali
Abahanuzi ba Bayali. 440.
404.
We ni umwe gusa ufite ibyiringiro muri Kristo Yesu.
Huyo ni mmoja tu ako na tumaini katika Kristo Yesu.
Ari aho ngaho.
Amesimama hapo.
Kuri we ni urupfu.
Kwake ni kifo.
Imana nitamutabara.
Kama Mungu hatakuja kumsaidia.
Ariko akomeza ibyiringiro.
Lakini aliendelea kushikilia imani.
Haleluya.
Amen.
Akomeza ibyiringiro.
Alishikilia imani.
Ntiyagira ubwoba bw'abo bantu bangana gutyo.
Hakuogopa kwa watu wanatoshana hivyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen tena.
Asenga isengesho rivuga ngo: Mana,
Aliomba ombi akasema, Mungu,
bimenyekane ko uyu munsi ari wowe Mana.
na ijulikane kwamba wewe ni Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Bene Data, mujye mugera ahantu
Wapendwa, mfikange sehemu
musenge isengesho rivuga ngo ku buzima bwanjye bimenyekane ko ari wowe Mana.
Muombe Mungu, mseme kwamba wacha ijulikane kwamba wewe ni Mungu katika hili.
Haleluya.
Amen.
Ikibazo ni uko tugera muri ibyo bihe,
Sababu shida ni kwamba tunafikaga katika hizo nyakati
ugasanga turashaka gukoresha ubwenge bwacu,
na unapata tunataka kutumia akili zetu,
ariko ubwenge bwawe bushyire ku ruhande.
Lakini akili zako ziweke kando,
Bimenyekane ko Imana ari Imana mu buzima bwawe.
Ijulikane kwamba Mungu ni Mungu kwenye maisha yako.
Reka mbabwire bene Data, iyo bitamenyekana ko Imana yari ariyo Mana,
Wacha niwaambie ndugu zangu, kama haingejulikana Mungu wa Eliya kwamba ndiye Mungu, Moto haingeshuka.
umuriro ntuba waramanutse. Haleluya.
Amen.
Ariko kubera ko yari afite ibyiringiro,
Lakini sababu alikuwa na tumaini, Moto ulishuka.
umuriro waramanutse. Haleluya. Reka umuriro umanuke mu buzima bwawe.
Wacha moto ushuke katika maisha,
Umuriro w'ibyiringiro, umuriro wo kongera gukorera Imana mu bundi buryo budasanzwe.
moto wa mema, moto wa kumtumikia Mungu katika level nyingine.
Reka mbabwire bene Data, ububyutse butangira mu mutima w'umuntu.
Wacha niwaambie ndugu zangu, Revival starting inside the heart of the man of the
Reka ububyutse bwongere bube muri wowe.
Wacha uamuzi uanze ndani yako,
Bimenyekane ko Imana ariyo Mana mu buzima bwawe.
Ijulikane kwamba Mungu ni Mungu katika maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Abo ni abagize bate?
Wale ni wale walifanya nini?
Ni abakomeje ibyiringiro mu bihe bikomeye.
Ni wale ambao waliweza kusimama katika nyakati.
Tuvuze ibya Dawidi, ibaze umwana mutoya.
Tukiongea mambo ya Daudi, Imagine kijana.